Wafugaji wawili, wakulima wawili. Wafugaji wawili, wakulima wawili. Wakati nipo kwenye kituo cha mradi pale, nilikutana na wafugaji walioendelea sana. Wafugaji ambao ndio watakuwa walimu kwa wenzao jinsi ya kubadilika na kufanya wote waishi pamoja. Wasimame hapo kwenye kijani hapo. Wafugaji wawili. Sasa mfugaji mmoja, mkulima mmoja. Tena mmeniletea wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, peaneni mikono na mseme maugomvi mwisho leo. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Maugomvi mwisho leo, na kwamba sasa wote mnakwenda kubadilika na kuingia kwenye mradi huu. Mlime wanaolima na wafuge wanaofuga, na kwamba tunategemeana. Na wote nyinyi ndio mnaotupa sisi uhai. Mnatupa vitoweo, mnatupa na vyakula. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombana. Hakuna haja ya kuuana. Wote nyinyi ni wanadamu. Asanteni na washukuru sana. Na mkawe mabalozi wa wenzenu kwamba tulipatanishwa na rais pale uwanjani. Sawa ndugu zangu? Haya, asanteni sana. Ashenale, asante. Niseme pia kwamba wananchi wote wana haki. Awe analima, awe anafuga, awe yuko kwenye viwanda, iwe kaajiriwa, popote alipo. Wananchi wote wana haki sawa, na shughuli za mtu mmoja hazitakiwi kuingilia haki za wengine. Mtu anapokwenda kulima shamba lake, anasema hapa nikivuna nitafanya moja mbili tatu. Mfugaji hatakiwi kwenda kumuingilia na akamharibia shughuli zake. Au mfugaji anapojipanga katika ufugaji wake, na kwamba sasa wafugaji wanakwenda kwenye kupanda malisho, wanakwenda kwenye ufugaji wa kisasa, hatakiwi mtu mwingine yoyote kwenda kuziharibu shughuli zake. Kila mtu afanye anavyoweza, kwa sababu wote tunategemeana, na Tanzania hii inategemea wakulima na wafugaji. Wote ni wetu. Kwa hiyo hatusemi huyu ni wetu zaidi kuliko huyu, wote ni wetu. Kwa hiyo haki yako haitakiwi kwenda kuzingia haki ya mwenzio. Ukihisi wanyama wako wana haki ya kula, sio kwenye shamba la mwenzio, wapeleke kwenye malisho wakale. Kama ni mbali, lima malisho yako, wanyama wale pale. Kwa hiyo tuheshimiane na kazi ziende vizuri. Twende tukafuate misingi iliyobainishwa kwenye katiba yetu.